Kuna sababu hizi ziepuke, usiingiwe na majini. Sawa jamanini? Chanzo cha mwanzo cha kuingiwa na majini, kurogwa jamanini. Kuna watu wanaroga mpaka wana mashirikiano na majini. Kwa hiyo anaweza akawaamrisha wale vizuka vyake, mwingieni, wakakuingia. Sasa ili kujizuia na hili, itakiwa ukiamka asubuhi unasoma kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq, unapaka asubuhi na jioni. Anayekuroga inashindikana. Ni ibada, ni sunna kuishi nazo hizi muawidhatain. Kwa hiyo ukiwa hujazisoma ukaingiwa, Uislamu unakuambia ulizembea hapo kaka. Sababu ya pili ya kuingiwa na majini, anga is rules, hasira, hasara. Pia mtu akiwa amepaniki sana, unajua kuna watu ana hasira, kisa anampiga mwanae, nitakuua mimi, nitakukata masikio, we mama fulani. Sasa ile hasira ikikaa muda mrefu, majini wanapenda mtu wa moto, pia wanaingia majini. Usikasirike sana, usikubali kukasirika kitambo. Yaani narudia tena, hasa hii section wa baba wenyewe wana maneno yao ya ajabu ajabu, sio wanatoa wapi, ambia wanaonesha picha ya kuswagika kazini, hapo utasikia wanasema baba mwache akirudi akasirike tu, baba mwache ale paja tu, baba mwache. Hakuna jinsi ya kukasirika. Kukasirika ni hatari kubwa. Watu wengi wamevaa mashetani, hata vitoto vidogo hivi utakuta kitoto tu kishatuma tupa simu, kifinye hichi kitaingiwa na madudu hichi. Ndio maana vibinti vingi vya skuli vina madudu kama nini. Sasa huu umri chunguza kuingia baleghe, watoto hawako sawa. Yaani binti au kijana akiingia baleghe vinakuwa vina jazba havisikii. Bwana mimi mama nini? Ana hasira kweli kweli. Hapo ndo wanapopata marafiki zao hapo. Hasira mbaya. Sababu ya tatu inayosababisha mtu kuingiwa na jini, kutarkibu katika maasi. Mtu kukithirisha ile mijidhambi mizito kama zinaa na liwati, hasa hizo zinaa, ulevi, mihadarati, mabange. Jini anaona huyu ni mwenzetu, tuingie naye. Kwa hiyo watu waovu pia wanaingiwa sana na mashetani. Utamkuta mtu ni ustadhi mzuri, lakini Mungu kamtahini, yupo kwenye mapaja ya mke si wake, pale anakosa kinga hata ya malaika pale. Unakuta pale pale vivuli vya majini mahaba, na yeye anatia umaskini kama nini. Vyo. Unamkuta ustadhi katoka pale au ukhta katoka pale, unamkuta kila sana sinzia sinzia, washamvaa kwenye hutuba hii tayari ashalala. Una majini wewe, umemwasi Mungu, ndio maana yamekupata. Maasi hatari, maasi ni hatari kweli kweli. Sehemu nyingine ya kuingiwa na majini, pia jini anaweza akakuingia kwa ishu ya mapenzi, kulala ovyo uchi wa mama. Hakuna kulala uchi, taratibu hakuna hii. Kulala kifudifudi, milalo ya motoni. Wewe hujaona kulala? Waislamu wanalala chale, mustalqian au jambihi al-ayman, lalia ubavu wa kulia, lalia chale. Wewe unalala kifudifudi wewe, alafu uchi unategemea nini? Kwani jini ufikiri akipita anaanzia hapo hapo? Watu walali uchi, lala na passport. Chukua shuka lako hivi hapa, lala. Muislamu halali uchi, hii taratibu hakuna. Jini akitaka kupita hapa si lazima azunguke nyumba, yeye anapasua tu anaingia. Sasa alikuwa hana fikra nayo, lakini ushamtia tamaa sasa. Ushamtia tamaa, akiangalia mama mwenyewe mzuri, mdada mwenyewe mzuri, anasema hata kama kaolewa hapa tutashirikiana hapa. Na jini mahaba kuvunja ndoa kawaida, kwa sababu anaona kama kaoa vile. Anaona kama kaoa. Ndio unamkuta mwanamke kila siku kichwa, hasira, tafrani, hizo mimba kuporomoka, hatari. Majini. Lakini pia sababu nyingine ya kuingiwa na mashetani, waweza shetani ukamkanyaga. Waweza shetani ukamkanyaga au ukamtemea mate au ukammwagia maji. Kama na wewe huna adhkari za nguvu ulizojikinga nazo, anaingia kwa ugomvi kulipiza kisasi. Umemkanyaga, nimeumia. Ufikiri haumii? Anaumia. Umemkera. Umepita pahala umetema mate yako, naye umemtemea, hakubali. Sasa utajuaje unaye jini?
Kuna dalili nyingi, lakini kutokana na kifua changu siwezi kukutajieni, ila na kupima machoni. Sasa jini akiwa ni Muislamu, akimwingia mtu Muislamu lakini aswi, akimwingia mtu mwilini huwa anakaa upande wa kulia, anakaa jicho la kulia. Akiwa jini ni kafiri, anakaa jicho la kushoto. Na dalili ya kujua hilo, mtu ukimsomea Ayatu Kursi kwa moyoni, sio kwa sauti, akiwa ana jini, yani yale macho yake akikuangalia na wewe ukimwangalia, akiwa ana jini hawezi kabisa kuuchuna hilo alipo, yani hiyo habari hakuna kabisa. Hii Ayatu Kursi mnaijua hii? Hii ilishuka na malaika 30,000. Ayatu Kursi, Ayatu Kursi nzito, malaika 30,000, aya nzito hii. Na hii aya siri yake hii ni ulinzi kamili, na ni aya inavunja vunja na kudhihirisha mashetani. Kwa hiyo hii ikisomwa kwa mahusiano ya moyo, kama mtu atakuwa utamwambia akuangalie, azibe jicho moja, anaziba hivi, afu anakuangalia na moja, mwambie akuangalie kwenye mboni yako ya macho, alafu hii unaisoma kimoyoni moyoni. Na kama si kukuangalia machoni, akuangalie kwenye paji la uso, alafu wewe isome kimoyoni moyoni. Action atakazozipata kama ana jini lile la Kiislamu, ili jicho la kulia litaanza kuyumba hivi, yani yeye mwenyewe anajisikia limetiwa chumvi, kwa hiyo litaanza kutoka machozi, au kifua chake kitakuwa kinajaa, au atajikuta amefunga tu, anajikuta ashadondoka chini. He, vipi naona anadondoka, lakini halitulizani. Muislamu aliokuwa safi, asokuwa na hasad, asokuwa na shirki na uchawi, akisomewa Qur'ani anatulia kama alivyo. Basi ukisomewa hivi, yani wewe uko safi kabisa. Nakwambieni kitu kimoja, narudia tena, ukisomewa jicho lako likiwa linataharak, we mgonjwa. Kimbembe siku moja nikamsomea mtu mmoja anaitwa Mufti, sawa, yuko markazi pale fulani hivi. Sasa nikasema, wakaniita mashekhe, asema hebu tupime wenye majini pale. Kukaa kuna mashekhe wengi wamesoma nje, Saudia, wapi wapi. Sasa yule bwana tukawa tunamuita, anapewa jina lile la Mufti, lakini ni shekhe kweli haswa. Nikapima watu wengi wakawa wamepona, lakini yeye mtihani kila saa, bwana siwezi kukubali. Kaambia hata ufanye mara ngapi shekhe, unayo masi wewe, unaye mdudu. Ah, shekhe siwezi bwana, macho yangu hawezi kuvumilia. Nikamwambia au sijali, twende taratibu, usiniangalie mimi, angalia mkono wangu shekhe. Nikafanya hivi, umetingisha? Hajatingisha. Nikamwambia niangalie mimi, kia akiangalia, ai bwana alifunguki. Wewe umekuja na mambo yako shekhe. Nikamwambia una majini, sawa shekhe. Baadaye anazunguka mlango wa nyuma, ambia bwana njoo bwana, hebu njoo tuombe. Mimi bwana kila nikichukua udhu dakika mbili ushatoka. Kumbe shetani ananichezea. Nikamwambia sawa. Akiwasalisha watu akitaka kurukuu, shataka kurukuu kwenye mchezo na majini nini, akitaka kufunga takbira kwanza lazima miayo sita. Imamu huyo. Sasa hiyo takbira Allahu Akbar, yani lazima atingishwe. Allahu Akbar. Umeona? Akasema mara ya mwanzo alikuwa anajihisi ni khushui, akajihisi ucha Mungu. Sasa kwenye kurukuu habari nzito, haji tu hivi Allahu Akbar, ambia kwanza lazima atafute balance. Allahu Akbar. Ah! E bwana eh. Nikamwambia sasa vipi hiyo kung fu au vipi? Kumbe mjini umemuingia. Mjini umemuingia. Na baadaye kwa sababu alikuwa hajajishtukia, majini hawana hata maana. Hawana maana. Eti amefunga sala msikitini. Kashukuru subhanallah. Kaambia Sheikh Osman kuna vitu Allah ananionyesha. Nikamwambia kakuonesha nini yao? Ambia niliona mbwa kapita pale. Ambia ah sala. Wewe mbwa ipite msikitini umuone peke yako. Ingekuwa kule mtihani kule mtaani akwambia wewe mweu. Lakini wewe mgonjwa Sheikh. Kwani majini ufikiri wana maana? Sheikh tunakuja kumsomea. Kapandisha bwana. Kapandisha na jini nyoka.
Baada ya kumsomea ni shekhe mkubwa, ameacha ndoa 40. Anaoa, anaacha, anaoa, anaacha. Hili nalisema kwa sababu alifurahia sana kumtoa ushuhuda, alifurahia sana tulimwopoa. Kwa hiyo hivi vitu yani usione jini kama mweu, yani jini anakuchukulia ulivyo ili usishtuke. Jini hawezi kukuingia tu ukadondoka, ajua utashughulikiwa, anakwenda nawe kiujanja. Kama we msomi anakuchukulia kiibada ibada. Kwa hiyo utaona Allahu Akbar. Unaona kwanza unachukua udhu chooni, unanawa mara 10, unaona bado bado udhu haujashika. Yani unakuta muda wote unamaliza chooni tu wewe. Ile sura Fatiha kila wala wali. Wasema bado hii ile ihtidharul qalbi, moyo bado unaanza tena bismillah. Watu wapo tahiyatu, wewe upo raka ya mwanzo. Muonaje watu hawa? Na wale wako uswali naye karibu utakereka. Unasoma nini wewe? Mbona ndizo tu Maliki ya Umidini yaka na abudu, lakini hiyo iyaka inakoto ishaka. Mwisho kabisa vimemzidi iyaka na sinzia. Kuna kijana mmoja haikuwa na muhifadhi jina lake, tulikuwa tunamsomesha kule markazi. Tena kasilimu bwana. Majini ya hatari. Ile kusilimu tu madudu wamemuingia. Ili kule waseme kuna madudu. Kumbe nazia tu yataki. Basi yule mwamba alikuwa akiswali huku kwenye dole gumba anachomwa mkuki. Kwa hiyo akifunga takbira alala. Akija kusoma taalimu pale anavua kilemba anagusa kichwa chake, mbona we usomi? Anasema kila akisoma anahisi kichwa kinakuwa kikubwa kama mtungi, kwa hiyo anainama hivi kichwa kizito. Majini hao. Nikupime majini ndugu yangu, ziba jicho moja, ziba jicho moja, niangalie na jicho moja inshallah. Ziba hivi. Hata wengine unaweza ukaniangalia hapa tu. Nipiga Ayatul Kursi. Kama wali wamo tuonane huko juu. Nitizame kwenye kipaji cha uso, ziba jicho moja. Tuanze, anza kuziba jicho la kushoto, anza la kushoto. Haya, naanza 1 2 3. Haya, ziba jicho jingine la kulia, niangalie. Allah. Basi. Ikiwa jicho lako lilikuwa hivi, kama lilikuwa la kushoto, pole na majini ya kikafiri. Ikiwa la kushoto lilitulia ukafanya hivi, una majini wa Kiislamu, lakini hawana nafuu. Ikiwa ni macho yote, basi una majini wote. Na ikiwa liliposoma tu ulianza kulia au miayo au ulianza kizunguzungu, ndo hizo hizo hali za majini. Ukiwa umetulia tuli, we mzima. Na ukiwa hiyo athari imekupata, hufanikiwi hata maisha yako, kwa sababu hivi vitu ni uchafu. Vinafunga funga riziki, afya, ndoa. Yani wewe ukiwa na athari ya nguvu za giza, hesabia una matatizo. Hilo jini lina uchawi, ndo maana unakudhuru. Hilo jini lina hasadi, lina kijicho. Sasa kinachotakiwa kifanyike ni nini? Mi nakoma hapa, nakoma hapa. Hebu piga namba hizo hapo, uje upate tiba iliyokuwa sahihi. Inshallah utapona. Sinaga uchoyo hata hapa ngeieleza tiba, lakini leo kifua kinaniuma na kohoa sana. Haya ni maradhi ya kibaiolojia, msima ndo hayo hayo majini, na ninakula dawa hii hapa inasaidia kifua. Alafu nimetoka kwa hutuba ya Ijumaa. Kwa hiyo njoo hapa inshallah taala upate visomo. Ila leo ni Ijumaa. Leo ni Ijumaa ya tarehe ngapi? Leo ni tarehe 14 Juni. Jumamosi kesho inshallah tafanya safari ya Tanga. Nitafanya safari ya Tanga. Lakini na Jumapili nitakuwa kule. Jumatatu pengine ikawa Idi. Jumanne inshallah tarudi. Kwa hiyo Matibabu hayasimami, njoeni tu, lakini hasa kuniona mimi mwenyewe itakuwa siku hiyo biidhnillahi alkarim. Tuombeeni Mungu twende salama, turudi salama, tuje kuendelea kufanyiana tiba, na hatukatazi watu kuhangaikia tiba huku na kule. Unajua mfamaji aishi kutapatapa, lakini nenda pia sehemu sahihi, usimuasi Mungu, usifanye maasi. Na ni washauri tu wale ndugu zetu wanaofanya rukia na kuchanganya changanya ubinadamu, cheza cheza na hao wanawake, hii ni hatari sana. Unaweza ukajikuta wewe mwenyewe ushakuwa mgonjwa kamili wa majini na hayatoki. Usome Qurani afu una mambo mengine ya ajabu ajabu. Unaweza kukuta Allah akakusalitisha na hivi viumbe. Hayo unakuta watu wa rukia wanaongoza kwa kuoa na kuacha, hatari. Na we huwezi kuoa mpaka uoe wagonjwa. We kila mgonjwa anayekuja kwako, wewe umeletewa mgonjwa anaumwa, mtoto huyo asomi, wewe unasema huyu bwana niozesheni atapona. Sasa amekuja kuozeshwa, acha tamaa. Wewe kila mgonjwa unaoa tu, acha mambo yako, mtibie akasome shule.